Najua vizuri fuo za bahari zetu za Kenya zimekuwa moja wa zile fuo ambazo ni safi kabisa na zimehesabika katika ulimwengu ya kwamba ni safi. Hivyo basi tusilete ile gesi yetu kuteremka kidogo tukawa hati tuko namba 3 ama namba 4. Washikadau wetu kutoka KWS wamekuwa wakifanya hii kazi pamoja na community, na hivyo basi ni kulete mwamko mpya ya kwamba serikali pia itahusika pakuu. Kwa hivyo tumeweza kukaa pamoja na tuko katika majadiliano ili tuone ni njia gani mwafaka na ni sheria gani tutajihusisha pamoja sisi kama waziri wane ili tuweze kuzuia hii mambo ya encroachment katika fuo za bahari zetu. Na hivyo basi ningependa kusema ni juhudi ya kila mmoja wetu, traders wetu wenye hotelia tunawaita, na hivi karibuni tutaungana pamoja na mawaziri wangu wenzangu wawili, yule anahusika na mambo ya blue economy na yule anahusika na mambo ya traders, kwa sababu tunajua pia kunao traders wetu wako baharini wanauza ili angalau wapate hela ya kila siku.
We have a lot of experience on the ground on the processes and the procedures to do the turtle conservation work. And over the years, we have trained many other organizations to do so. So we came together with KWS to write it up, to develop a protocol that can be used all over Kenya by anyone who is conserving turtles, any group that is conserving turtles. We have more and more beach hotels now, and we have more and more people coming to the beach for day and night activities. So we are encroaching on the space that the turtles use to come and nest. And if they are not able to nest, it becomes, so we are reducing the population just like that. Because turtles have been observed to have a habit. The beach that a turtle comes to nest, hatches from, is the beach that it will come to 20 or 30 years later to nest. So when it comes back to the same area, and the same area does no longer has a beach because it's all taken up by activities and people and buildings, then we are losing the turtle population gradually.